لله حمدا يفوق ويعلو حمد الحامدين، حمدا يكون لنا رضا وصلاحة عند رب العالمين، رب المخلوقات جميعا، الجان والإنس والحيوانات وغيرهم. ثم الصلاة والسلام على أتقى الخلق أكرمهم وأبرهم، سيدنا محمد صلوات الله وسلامه عليه. أما بعد، يقول الله سبحانه وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala bila kuisahau nafsi yangu kuihusia kunako jambo hilo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani si vinginevyo bali wamefaulu na kufanikiwa wale wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anazungumza, faman zuhziha 'anin nari, yeyote atakayeepushwa dhidi ya moto wa Jahannam, faqad faz, kwa hakika huyu atakuwa amefaulu kufaulu kwa hali ya juu. Ndugu zanguni, mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam siku moja amekaa na masahaba zake radhiyallahu anhum katika masimulizi ya Abdurrahman ibn Abdurrahman akasema, inna ahadakum, kwa hakika mmoja wenu, la ya'mal bi'amali ahli aljanna hatta la yakunu bainahu wa bainaha illa dhira' fayasbiqu alayhi alkitab fayamal bi'amali ahli an-nar fayadkhuluha wa inna ahadakum la ya'mal bi'amali amali an-nar fayasbiq alayha alkitab fayamal bi'amali ahli aljanna fayadkhuluha. Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam akiwa amekaa na masahaba zake radhiyallahu anhum, alizungumza maneno mazito mno na ya muhimu kwa kusema, kwa hakika mmoja wenu yuwaweza kutenda matendo ya watu wa peponi mpaka ikabakia kati yake yeye na pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala ni kifo tu, au tarfata aini, kufumba na kufumbua, au dhiraa moja tu, futi moja tu, kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini akapitiwa na majambo, akatenda jambo la watu wa motoni na akaingia katika moto wa Jahannam, waliyadhu billah. Na hali kadhalika vivyo hivyo mmoja wenu, tunaendelea kusimulia kuzungumza, mmoja wenu yaweza kutenda matendo ya watu wa motoni mpaka kati yake yeye na moto ikawa ni kufumba na kufumbua tu, hatua moja tu aingie motoni, lakini akapitiwa na jambo la kheri na akatenda kheri na hatimaye akaingizwa na kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Haya ni maneno mazito sana ambayo yana mbea mbili ama pande mbili. Mosi ni kwa wale wanaotenda yaliyokuwa ya kheri, kutoona kwamba wamefika ni bora zaidi kuliko wale ambao wamejisahau. Upande wa pili, kutowatazama waliojisahau kwamba ndio basi tena hawa washapotea ni watu wa motoni, na kujivuna wewe kwa hali yako ulionayo ya utendaji wa kheri, hujui mwisho wako. Mazungumzo yetu yanatoka katika nukta hii, nayo ni mwisho mwema. Ndugu zanguni, Katika vitu muhimu sana ni mwisho wa majambo. Kila jambo analotenda mwanadamu, iwe ni biashara, iwe ni kilimo, kila hatua ya wanadamu hutarajia au uzuri wake upatikanwa katika mwisho wake ambao ni wema mzuri. Hata majambo ya mazuri kwa aina gani, lakini ikiwa mwisho ni hasara na upotevu, basi huo sio mwisho mwema wala si jambo zuri. Nasi sisi Waislamu tunakupia kupata mwisho uliokuwa mwema. Ndio pale Allah akasema, faman zuhziha anin nari wa udkhila aljanna, yeyote kati yenu atakayeepushwa na moto wa Jahannam na akatiwa katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, faqad faz, kwa hakika amefaulu sana. Wamal hayatu dunya illa mata'ul ghurur, na hayakuwa maisha ya dunia isipokuwa ni maisha yanayodanganya na starehe yenye udanganyifu mno. Ndugu zanguni, tutatazama sababu tano ambazo hizi tukishikamana nazo kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala tutadiriki na kuupata mwisho uliokuwa mwema. Sababu ya kwanza, al-imanu billahi, ni kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, ukweli wa kumwamini. Maana yake kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala kwa kukaa na kufuata maamrisho yake na kujiweka kando na mbali na makatazo yake bila kujali uko eneo gani. Kuna Waislamu wengine wakiwa msikitini Waislamu, wakiwa majumbani si Waislamu, wakiwa katika biashara si Waislamu, kwa maana maisha yao hawajapeleka katika imani ya kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala na kufuata kila nukta ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha. Allah anasema tukimwamini yeye katika maisha yetu ya kila siku, anasema yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah wa yudhillu Allahu adh-dhalimin wa yaf'alu Allahu ma yasha. Allah subhanahu wa ta'ala atawathibitisha wale ambao wanamwamini yeye ukweli wa kumwamini, bilqawli thabiti, kwa kauli thabiti. Baadhi wanazuoni wakasema fil hayati dunya ni kuishi katika matakwa yake Allah subhanahu wa ta'ala, na mwisho wake kutamka kauli ya Allah ambayo ni la ilaha illa Allah, ambayo Mtume anasema nkana akhiru kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna, yeyote ambaye neno lake la mwisho kabla ya kufa ikiwa ni la ilaha illa Allah, mtu huyu ni moja kwa moja katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni kwa sababu ya imani yake thabiti katika maisha yake ya dunia. Wayudhillu Allahu dhalimin, na Allah atawapoteza wale ambao hawana mpango wa kufuata maamrisho yake Allah na kuacha makatazo yake madhalimu. Wayafalu Allahu ma yurid, na Allah kawaida yake hufanya litakalo kutokana na mambo tunayomfanyia Allah. Hiyo ni la kwanza. La pili, alistiqama fi taati llahi, ni kuwa na msimamo katika utii wa Allah subhanahu wa ta'ala. Maisha yako wewe isiwe swala zako ni Ramadhani mpaka Ramadhani, isiwe ibada zako na kumtii Allah ni nyakati maalum. La, hiyo maisha yako ni kufuata taratibu za Allah subhanahu wa ta'ala alizoziweka katika maisha yetu ya kila siku. Allah anasema innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaika alla takhafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun nahnu awliyaukum fil hayati dunya wa fil akhirah walakum fiha ma tashtahi anfusukum walakum fiha ma tad'un. Allah anasema hakika wale ambao wanasema Mola wetu mlezi ni Allah subhanahu wa ta'ala, kisha akawa na msimamo thabiti katika taa ya Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atawateremshia malaika wa kuwaliwaza na kuwapumbaza na kuwapooza wakati wa maisha yao ya mwisho na kuondoka duniani, kwa maana wakati kutoka roho, wakiwaambia nahnu awliyaukum, sisi ndio tuko nani, ni waliwazaji wenu sisi. Tena wataambiwa abshiru, kuweni na bishara njema, biljanna, ya pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, allati kuntum tuadun, ambao Allah alikuwa akiwaahidini, sisi ndiyo tuko nanyi katika maisha haya ya dunia na katika maisha ya akhera. Walakum fiha ma tashtahi anfusuhum na anfusukum, na pia wataambiwa mtapata yale ambayo mlikuwa mnayahitaji na nafsi zenu, yale mlikuwa mkiyaomba kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sababu ya pili ni kuwa na taa na kushikamana na kuwa na msimamo katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sababu ya tatu ni kudumisha ibada ya swala tano. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, man salla albardaini dakhala aljanna, yeyote atakayedumisha ibada ya swala, lakini hasa swala nzito mbili, albardaini, ambazo ni salatu al-asri na alfajiri, swala ya alasiri na alfajiri, basi huyu namdhamini kwamba ataingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na pia Allah akasema, hafidhu ala salawati wassalati alwusta wa qumu lillahi qanitin, hifadhini swala zenu zote za wajibu na za faradhi, wasalati alwusta, na swala za kati na kati, ambayo ni swala ya alasiri na isha na alfajiri, kwa mujibu wa wanazuoni wanavyozungumza. Hivyo basi ukiwa unakithirisha, ukidumisha katika maisha yako kutekeleza ibada ya swala tano, na pia kwa wakati wake, na pia kwa jamaa, basi Allah subhanahu wa ta'ala kuruzuku mwisho uliokuwa mwema. Itakuwa ni kheri kwako wewe kupata mwisho uliokuwa mwema. Jambo lingine, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia sababu ya kupata mwisho uliokuwa mwema ni sanai'ul ma'ruf taqi masari' as-su'i. Mtume anasema sanai'ul ma'ruf, kutenda wema kwa waja, taqi, hali hiyo ya kufanya hivyo kuna kinga kifo kibaya katika maisha yako, inakukinga mwisho mbaya. Hivyo basi ukitaka uwe na husnul aqiba, husnul khitam, mwisho mwema, kithirisha kutenda mema kwa wale ambao wanakuzunguka. Na wema mzuri ni kuanzia kwa jirani, kwa familia yako na ndugu zako wa karibu, kisha wa karibu, kisha karibu, kisha majirani na watu wengine wanaokuzunguka, na hasa Waislamu kwa ujumla wao. Na Allah subhanahu wa ta'ala akasema, ya ayyuhalladhina amanu rka'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alu alkhaira la'allakum tuflihun. Allah akasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, irka'u, rukuuni, wasjudu, na msujudu, maana yake ni kwamba salini, wa'budu rabbakum, na mumtii Mola wenu mlezi, yani mfuate yale Allah aliyokuamrisheni na muache Allah aliyokatazeni. Kisha akasema waf'alul khaira, na mtende mambo ya kheri. Angalia siyaq, mtiririko mazungumzo haya, umetaja swala, utii kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kisha ukasema kheri fanyeni. Je, swala si katika kheri? Ni katika kheri. Utii wa Allah si katika kheri? Ni katika kheri. Waf'alul khaira. Kwa nini Allah asema ni kheri? Wanazuoni rahimahumullah akasema kheri hapa ni kufanya na kutenda, kusaidia waja na walimwengu. Manake ni yale ambayo si ya lazima na ya khiari. Ukifanya hivi, la'allakum tuflihun, huenda kwa hakika mtafaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah, Mtume anasema Allahu fi auni al-abdi ma kana al-abd fi auni akhihi. Allah subhanahu wa ta'ala yupo karibu mno, yupo na mja ambaye anamsaidia mja mwingine, endapo mja huyo au binadamu huyo ana desturi na taratibu ya kuwasaidia watu wengine. Kwa hiyo moja katika mambo ambayo ya kufanya uwe na mwisho mwema ni kuwa anafanya kheri ama charities, kusaidia watu na makundi mbalimbali yenye uhitaji katika dunia hii. Jambo lingine la tano na la mwisho katika mazungumzo yetu ni kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala akupe mwisho uliokuwa mwema. Na hii ilikuwa ni dasturi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba radhiyallahu anhum, walikuwa maisha yao yote hawaachi na kukoma kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala awape mwisho uliokuwa mwema. Mtume anasema katika hadithi inasema, ya muqallibal qulub wal absari thabbit qalbi ala dinik thabbit qalbi ala ta'atik, ee mwenye kubadilisha nyoyo. Na wakasema wenye lugha ya Kiarabu, sumia alqalb qalban litaqallubihi, moyo umeitwa qalb kwa sababu desturi hugeuka. Leo umependa hichi, kesho umekichukia. Leo umefanya hili, kesho unaliwacha. Leo unazembea zembea. Mtume akasema hapa, Alikuwa akiomba Allah subhanahu kila uchao, ya muqallibal qulub, ewe mwenye kufanya nini? Mwenye kugeuza nyoyo uzitakavyo, thabbit qalbi, ithibitishe, uthibitishe moyo wangu, ala dinika, katika dini yako tukufu ya Kiislamu. Thabbit qalbi, uthibitishe moyo wangu, ala taatika, katika kumtii akukutii wewe Allah subhanahu wa ta'ala. Hii dua itakusaidia kupata mwisho uliokuwa mwema. Na pia Allah subhanahu wa ta'ala anazungumza, qul ma ya'ba'u bikum rabbi laula du'aukum faqad kadhabtum fasawfa yakunu lizama. Qul ma ya'ba'u bikum rabbi, ya'ba'u bikum rabbi, sema ewe Muhammadi, majambo mengi Allah anakuepusheni katika shari, matatizo mbalimbali, mabalaa mbalimbali, laula duaukum, laiti isingokuwa dua zenu, basi ingekuteni majambo haya yaliyokuwa mabaya. Faqad kadhabtum fasawfa yakunu lizama. Lakini baadhi ya watu hawafahamu majambo haya, wamekadhibisha, wana mpango na dua kabisa. Masahaba radhiyallahu anhum na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam walikuwa hawana jambo kubwa wala dogo, jepesi wala zito, bali walikuwa kwanza watanguliza kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwenye sahali katika jambo hilo. Istaghfiru rabbakum antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillahir rahmanir rahim. Umasmani karimani adhimani shifaa'un likulli saqimin wa ghina likulli adimin. Allahumma salli wa sallim ala hadha an-nabiy sahibi ar-risala shafi'ul mudhnibina yawm al-qiyamah sayyidina Muhammadin salawatullahi wa salamuhu alayhi. Amma ba'd, ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallah faqad faza almuttaqun. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, faman zuhziha 'anil nari wa udkhila aljanna faqad faz. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala bila kuisahau nafsi yangu kujihusia kunako jambo hilo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zanguni, maudhui yetu ni mwisho uliokuwa mwema. Wajibu wetu na nafasi yetu ni kujitahidi na kujipinda kuyatenda yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyaamrisha na kujiweka mbali yale Allah subhanahu wa ta'ala ameyakataza, ili hatimaye tupate mwisho uliokuwa mwema na ndiyo mafanikio yaliyokuwa makubwa, kama Allah alivyosema, faman zuhziha anin nari, yeyote atakayeepushwa na moto wa Jahannam kisha akatiwa katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa hakika amefaulu kufaulu kwa hali ya juu, kwani maisha haya hayakuwa isipokuwa ni maisha yanayodanganya na kupumbaza tu, bali maisha mazuri yako akhira. Walal akhiratu khairul laka min al-ula, akhira ndiyo bora zaidi kuliko hii tulionao ambayo ni dunia. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an khulafaihi ar-rashidin Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa ala sairi sahabatihi wa alihi ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din. Allahumma la taj'al musibatana fi dinina wa la taj'al ad-dunya akbara hammina wa la mablagha ilmina wala ila an-nari masirina. Allahumma la tu'adhibna bima fa'alna, Allahumma la tu'akhidhna bima fa'alna wala ma fa'ala sufaha'u minna. Allahumma irfa ghadabaka maqtaka 'anna wala tu'akhidhna bima fa'alna. Rabbana ighfir lana wa liwalidina wa walidi walidina warhamhum kama rabbawna sighara wa kulli man lahu haqqun 'alayna min abaina wa ummahatina wa ikhwanina wa akhwatina wa ammatina wa a'mamina wa akhwalina wa akhwatina birahmatika ya arhamar rahimin. Salli allahumma ala abdika rasulika Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin.
Qumu ila salatikum yarhamukumullah.